Yaani ukisikia mtu anamwambia Lazaro, maana yake Mungu husaidia. Na hapa kwenye tunasoma ni mahali ambapo ninataka tupazungumzie vizuri, lakini kwa somo ambalo linaongea bado ingali inawezekana. Gusa mwenzako mwambie bado ingali inawezekana. Mwambie bado kungali tumaini kusudi muujiza wako ufike. Unajua watu wengi wamekata tamaa katika ulimwengu. Watu wengi wanakata tamaa katika dunia, na watu wengi katika Ukristo wanaomba Mungu lakini wanakata tamaa, na wanajua malgre tunaomba maisha ni magumu, kuna vitu vingine ninajua havitawezekana. Lakini acha nikwambie kitu moja, maandiko nasema kisichowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu kinakuwaka kinawezekana. Biblia inasema hivi ya kwamba mahali ambapo akili yetu inaishia njo pale kwenye ya Mungu inafanya nini? Inaanzia. Tuko tunasoma habari za mtu mmoja banaita Lazaro. Biblia iko ina declare, iko naongea vizuri, inapana identite vizuri ya Lazaro ya kwamba alikuwa ni kaka ya wanawake wawili. Ndani ya hawa wadada wawili mulikuwa mmoja ambaye alikuwa akishughulika na maisha ya Yesu sana kwa njia ya kumfuata kwa safari zake za Injili. Na huyu mtu alipookoka, Biblia inasema ya kwamba alipomkuta Yesu